Tugeukie sasa taarifa ya tanzia ambapo watu wawili walifariki leo asubuhi kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea kwenye barabara kuu ya Mombasa karibu na mji wa Mlolongo.
Ajali hiyo ya mwendo wa saa 1:30 asubuhi ilihusisha lori na pikipiki ambapo mhudumu wa bodaboda pamoja na abiria wake walifariki papo hapo.
Ajali hiyo ya barabarani ilitokea baada ya lori lililokuwa likitoka Syokimau kuelekea Mlolongo kupoteza mwelekeo na kugongana na pikipiki.
Hii leo asubuhi tumepata janga baya ambapo tumempoteza mwendesha pikipiki pamoja na mteja wake. Hiyo ni hasara kubwa sana kwetu sisi kama wakazi hapa Mlolongo.
Wananchi katika eneo hilo waliandamana na kufunga barabara hiyo na kisha kuteketeza lori hilo. Kisa hicho kilisababisha msongamano mkubwa katika barabara kuu ya Old Mombasa Road na kuwalazimisha madereva kutumia barabara mbadala. Maafisa wa polisi hata hivyo walishughulikia hali hiyo ambapo walitawanya umati na kudhibiti hali. Watumiaji wa barabara wamehimizwa wawe waangalifu msimu huu wa sherehe ili kuepuka mikasa zaidi.
Kwa hii msimu ya Christmas, tafadhali tukue waangalifu na tufuate sheria za traffic. Pia tunataka maroli irudi kwa weighbridge vile inatakikana, itoke Mlolongo town irudishwe mahali inatakikana kupita.
Wakati huo huo, mabaki ya lori na pikipiki yalikokotwa hadi kituo cha polisi cha Mlolongo huku uchunguzi ukianzishwa kuhusiana na tukio hilo.